Utangani leo, utangani leo hapa na Malkia wa Huba leo, mahususi kwa wale wenye tabia mbaya. Mi naziita tabia mbaya,
Ni tabia mbaya. Tabia mbaya.
tabia mbaya, kugonga kwenye milango ya watu kama vile sijui umekimbizwa na kitu gani.
Tabia mbaya.
Aya, tukatae, ushagonga, tushakusikia, umeitikiwa, karibu. Hata ile karibu haijamalizika vizuri, ushafungua mlango, mama choma ndani. Namna jumla jumla umechoma ndani, ha, mpaka mwenyeji anashangaa, huyu mgeni vipi? Hata sauti sijamkaribisha vizuri, mtu keshaingia ndani. Jamani, hizo sio tabia za kipwani. Mi najua watu wa pwani wengi wana tabia za nzuri, uongo, na ni wastaarabu.
Ndiyo mambo mazuri. Na mambo mazuri mengi Blandina huwa yatokea pwani.
Ustaarabu jadi yetu na tabia njema ndiyo.
Na hekima pia ni jadi yetu, na hekima pia.
Imekuwaje?
Mimi nashangaa watu wanafeli wapi? Mimi naona kuna haja kubwa sana ya wazazi kuwafundisha watoto wetu wangali wadogo.
Kabisa.
Watoto wafundishika wakiwa wadogo, watoto huwa wanashika sana vitu. Watoto unapokuwa wawalea nyumbani, saa nyingine tu sisi siku hizi watu wanadhana kwamba kapelekwa kwa kungwi kafundishwa nini?
Uswahili tu.
Mwawalaumu bure makungwi Blandina. Kungwi akaa na mtoto wako ambaye umeshamkuza, umemleta kwangu ana miaka 25. Mtu wa miaka 25 umemleta kwangu siku zake 7. Wategemea mimi nitaweza kumfundisha vitu vyote hivyo akavishika siku 7?
Ni uongo.
Malezi yaanza kutoka kwa mama nyumbani.
Mi naamini hivyo. Elimu ya kwanza kabisa kwa mama mtu.
Mtoto yatoka kwa mama. Elimu kubwa. Kwa hiyo pale mtu unapokuwa na mtoto wako mdogo, Rina, kama Mariam sasa hivi akiingia chumbani, hata kama mfano huna mume, ni lazima mtoto umfundishe kugonga mlango, tena si kugonga tu, hata mara tatu mara nne.
Agonge mlango mpaka itikiwe.
Ukiona mtu kanyamaza kimya, wewe endelea kugonga.
Ondoka.
Kama ni mgeni umeenda kwenye nyumba umeona wagonga, watu hawakufungulii mlango, nenda zako. Lakini kuna mtu mwingine ingia kwenye nyumba ya mwenzie Blandina, sio kugonga, hagongi, ashika jilango tu, breki ya kwanza yuko ndani.
Za saa hizi.
Haya ushafika, ushawakuta wenyewe kwenye chumba chao, umewakuta wako utupu. Wasemaje? Wajisikiaje? Waonaje haya mtu?
Watahayari.
Ujifunzi mtu unapoona vitu kama vile. Tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu. Kuna haja kubwa ya hili jambo kulipigia kelele wazazi kwa watoto.
Maadili.
Maadili mema yaanza kufunzwa nyumbani. Mtu huwezi kuingia na sio watoto pia.
Hata watu wazima.
Kuna watu wazima pia tunao humu humu, watu wazima wenzetu. Mtu utamkuta kazaa ana watoto 8, lakini haja nyumbani kwako oni huja hata muitikie, wajifunga kanga ili muitikie ndani kazama, na akija breki ya kwanza kakaa juu ya kitanda.
Kisheti tena. Keshaingia ndani. Kitandani.
Huja hata wewe mwenyewe umetandika shuka yako nzuri, shuka yako ya maana, hodi huja hata mwambia karibu, kaingia juu ya kitanda kakaa.
Huna hata haya. Huoni haya wewe. Wenda kwenye nyumba za watu ugenini, wenda kitandani kweli? Huoni hata haya? Yaani wewe mwanadamu tu ile kujipa ile, hata sio kufundishwa. Wewe mwenyewe tu kuwa na ile aibu mwanadamu. Kwamba mimi nimeingia humu ndani mwa watu nimekaa moja kwa moja kitandani. Kweli? Wewe huoni haya? Hata bila kufundishwa kuna vitu vingine jamani, mtu atakiwa ujiongeze.
Kujiongeza kuna kazi kubwa sana. Mimi ninachokizungumza sana Blandina, malezi. Tuna haja kubwa sana ya kuwalea watoto, kuwatengeneza wakiwa wadogo. Kwa sababu huo unemuona mtu mzima kaza watoto 8 afanya vitu vya ajabu, ujue kakosa malezi.
Ili wakikua wasiende kusumbua watu. Na hata watoto wake waonane pia hawana malezi.
Hawana malezi. Mimi nakwambia malezi yanaanzia chini.
Kizaazaa cha enzi.
Na kwenye malezi, wazazi wenzangu, samani wakubwa zangu, lazima nizungumze kwa sababu tuko katika kufunzana. Na kwenye malezi tunatakiwa tukiwafundisha watoto wetu wanapokuwa wadogo, mtoto wa miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 8 mpaka miaka 9. Mimi najua mtoto unavyomwambia wakati yuko mdogo anakuwa navyo. Mimi nina vitu vingi sana Blandina nimefundishwa wakati mdogo, nimekuwa navyo mpaka leo Blandina niko navyo. Sijui umenielewa. Utamkuta mtu mwingine akusifia, mwa yule dada ana roho nzuri, yule dada ajua kukaribisha vizuri, yule dada yuko charming. Ni malezi. Lazima tuwasifie wazazi wanaolea watoto wao vizuri. Ni malezi.
Mpo.
Kwa sababu mnapolea watoto wangali wadogo, mtoto wako una haja ukikaa naye pia kumwambia, mwanangu umbea sio mzuri. Mwanangu usichukue neno la hapa kulipeleka hapa, utachonganisha watu. Mwanangu, unapomwona rafiki yako ana mtu wake ana hela wa maana, usimzoee, kwa sababu ukimzoea, kwa sababu wanaume ni watu wa kutamani, atakutamani, alafu yule ni rafiki yako, umeishi naye kama ndugu yako. Maana kwenye urafiki mwafanyiana vitu vingi.
Kwenye urafiki lazima kuna na udugu. Kwa hiyo mwafanyiana vitu vingi. Kwa hiyo mwanangu, unapoona huyu ni rafiki yako wa karibu sana, usifanye hivi, usifanye hivi ili usimkwaze, ili muendelee na urafiki wenu. Na ndio hata leo kuna wazazi wetu wazee lakini wana marafiki zao tangu shule. Mtu yuko naye mpaka leo, akwambia yule rafiki yangu wewe wa zamani tangu twasoma.
Wamekula yamini wenyewe.
Akwambia mimi yule rafiki yangu zamani tangu mimi sijaolewa na babako na yeye hajaolewa na yule mzee. Hebu umeona kiasi gani? Lakini siku hizi hakuna urafiki. Mtu aona urafiki naye mwezi mmoja tu ngambara. Lakini mimi nasema ni malezi. Kuna haja ya wazazi kuwalea watoto wetu, kuwafunza wangali wakiwa wadogo chini, mpaka kikua mtu anakuwa na maadili yake.
Mpo wazazi wenzetu, mpo wazazi wenzetu, zile tabia zile mbaya mbaya, ngumu ngumu. Yaani kwanza mimi najua mtu unakuwa unajijua wewe mwenyewe kwamba una tabia fulani. Yaani huwezi kuwa hujijui wewe kwamba wewe una tabia gani. Utakuwa waijua tu tabia yako vizuri kwa umakini na waijua kwamba hii tabia ni mbaya. Basi kama unapojijua tabia yako ni mbaya, rekebisha na wanao mapema, uwaeleze mipango. Sio asiofunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu.
Hakuna, huwezi kumzaa mwanao alafu ukasubiri aje afunzwe na ulimwengu.
Akakushindwa ni uongo.
Akifunzwa na ulimwengu, maana yake ulimwengu aweza akatiwa kichaa. Dunia sasa hivi imeharibika.
Mambo ni mengi.
Mtu siku hizi huwezi kumfanyia mambo ya sofa akakutizama, lazima atakufix. Dunia siku hizi watu wafiksiana. Ukimletea mtu tandarira, tandarira anakufix. Kwa hiyo usisubiri mpaka mwanao aje afiksiwe na ukubwa. Tuanze kuwafunza watoto wetu mapema. Kuna haja kubwa sana. Na ndio maana watu wengine siku hizi wana tabia mtu akaa atukana makungwi. Msitukane makungwi. Kungwi siku 7 hawezi kumaliza malezi ya mtu ambaye kalelewa tangu miaka hiyo. Sasa hivi mtu mzima na miaka 25 uniambie mimi sikumfunza. Tusidanganyane na wala tusitukanane.
Wajitukane wenyewe.
Tena kama mwataka kutukana, mtu amtukane mzazi wa yule mtoto alomlea au mlezi alomlea yule mtoto, lakini msitukane makungwi. Mimi naona vitu vingi sana ambao wamekonda hata wanaume wetu. Saa nyingine mtu wewe kungwi wako kakufundisha nini?
Kungu wako hajakufundisha
Msilaumu makungwi. Kungwi hawezi kumpiga msasa mtu wa maisha kwa siku 7.
kwa siku 7.
Kungwi akiletewa mwari, na wapa taarifa nyinyi msojua. Kungwi akipewa mwari apewa siku zake 7. Zimezidi ni 14. Niambie siku 14 wewe kama binadamu wamfunza nini? Kama kusoma mtu waanza kusoma chekechea mpaka form 6 na vyuo vikuu na nini.
Ndio.
Je, kufunzwa? Je, kufunzwa? Kwa hiyo msitukane makungwi. Mwawakosea sana. Wanaotakiwa kutukana ni wazazi. Kwa sababu kama kufunzwa, wanafunzi wanasoma kuanzia chekechea na mpaka leo kuna watu wazima wengine wanasoma. Kwa hiyo mafunzo hakuna mafunzo ya siku 7 wala siku 14.
Memkwa.
Kule siku 7 na siku 14 ni kufundishwa tu utakwenda kaa vipi na mumeo, kumpokea vipi mumeo, lakini malezi mengine ya nidhamu, kugonga milango, mapishi yote mtu unafundishwa kwenu na mzazi wako.
Kwenu utakuta mtoto mwingine mkubwa yuko darasa la 7, kukoroga uji pia hawezi.
Alafu ambua mtu kenda kwa kungwi ya juu kupika. Wewe wategemea siku 7 waweza ukamfundisha mtu kupika?
Wafundishwa mambo mengine tu.
Watu wangekwenda hotel management kusomea kama siku 7 za mfundisha mtu kupika.
Kia Malkia wa Huba, mtu asema hivi, afundishwa mambo mengine tu ya jikoni hajafundishwa. Sasa mimi namfundisha vipi mambo ya jikoni mtu kaja siku 7?
Mambo ya jikoni amfundisha vipi mtu siku 7? Mambo ya jikoni mtu afundishwa na mama yake mzazi au na mlezi wake mapema nyumbani.
Mapema tu.
Mtoto wako anapokuwa umemuona na miaka 10 kashaanza kuosha vyombo huyu. Ni vyombo kuosha, ni deki lazima apige. Lakini wazazi siku hizi tumeshazoea watu wajifanya wako bize na mausigeli.
Dada.
Watoto walelewa na dada, ye mwenyewe yuko bize.
Hana kitulizano.
Ye mwenyewe yuko bize atafuta maisha. Hayo maisha yanotafutwa wengine wala hayaonekani. Yuko bize kutoka asubuhi kurudi 8 za usiku.
Kama umba mbingu.
Watoto hamuwafunzi, watoto wanakuwa hawana nidhamu. Nidhamu inatakikana kwa mzazi nyumbani. Kwa hiyo wamama, hapa hivi ninavyozungumza, wamama wenzangu mnaonisikia na wakubwa zangu mnaonisikia, tuanze kufunza na mnaoniona, tuanze kufunza watoto wetu kutokea chini.
Na kukuona pia. Oi. Ndio.
Kumfundisha mtu ukubwani ni uongo. Kuna watu wengine mtu atoka na tabia mbaya kwao aenda fundishwa na mumewe nyumbani. Kuna wanaume wengine wamelelewa vizuri na wazazi wao.
Sana.
Kuna wazazi wengine wanalea watoto wao vizuri.
Sana.
Mtu utamkuta mwanamme anamfunza mke wake ndani ya nyumba.
Tena tuwapa heshima zenu jamani. Tuwapa heshima zenu.
Tena wanaume mnaofunza wake zenu tuwapa heshima zenu bwana.
Maana kumfundisha mtu mzima anayejitambua.
Sio kitu cha mchezo. Sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo wamama tunyanyuke, Tunyanyuke, tusilale tu tukasema tutafuta maisha, hali ngumu. Hali ngumu, vikoba na marejesho.
Vikoba na marejesho.
Lakini kila tunapofanya vikoba na marejesho na hali zinavyokuwa ngumu, watoto wana haja kubwa sana ya kufunzwa. Na ndio maana watoto saa nyingine ndio wasumbua walimu shule. Watoto wawalea tabia za ovyo, wakifika shule wasumbua walimu. Walimu wanapata tunawapa tabu sana walimu wa shule kwa malezi yetu tunavyowalea watoto wetu vibaya.
Halo. Mafunzo jamani, mafunzo, mafunzo kwa watoto wetu, mafunzo, maadili mema. Sisi tulifunzwa na wazazi wetu jamani, tulifundishwa vizuri. Hebu tuyakumbuke basi yale masomo ambayo tulifundishwa na wazazi wetu kipindi cha nyuma, na sisi tuwafundishe watoto wetu ile tabia ya kugonga hodi, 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 uitikiwe mara tatu. Karibu mgeni, ingia, mpaka uruhusiwe, ingia. Sio karibu chubwiri nyumbani kwa mtu. Kweli ndio ulivyofundishwa hivyo na mama yako, ndio ulivyofundishwa na baba yako hivyo. Na ndio maana watoto wetu sasa hivi wengi wanaharibika. Anaenda kwa mtu, kwa jirani ama kwa nani, kwa shangazi yake, lakini hana hata kupiga ile hodi. Hodi hawezi.
Na watoto kuharibika kwao, Blandina, waharibika vipi? Kuna watoto wengine mpaka wanapokwenda kwenye nyumba kucheza vifudu nje, utamkuta aweza kumhadisia mtoto mwenzie story. Ndio maana mimi nazungumzia sana swala la malezi, kwa sababu imeingiliana na mambo ya hodi, yote ni malezi.
Kubwa kubwa.
Mtu aenda kucheza vifudu na wenzie au aendesha magari, asema mamangu jana kapigwa na babangu kama nini usiku. Kila siku mamangu usiku akipigwa alia. Watoto hawapigi hodi. Watoto kila siku wakiingia chumbani, akija kukuta uko katikati.
Ai. Ya ngumi mtanange.
Katikati ya kwenye mtanange.
Mtanange.
Sasa mtoto atoka nayo yale maneno, atoka nayo nje. Watoto vitu vingi wavizungumzia nje au shule, mtu hadisia.
Nenda hadisia nje ama shule.
Mamangu na babangu kila siku wapigana usiku. Wafikiri nini?
Mtoto afanya kusinzia hivi darasani.
Mpaka watoto wazungumza vitu vya utusi mbele za kadamnasi, mbele za watoto wengine.
Vitu vizito.
Watoto wengine wenyewe hawajui hao mambo, wanafundishwa kwao. Kwa sababu gani tu mzazi umfundishi mtoto wako hodi? Hodi yapigwa mara tatu kama ulivyosema Blandina. Wagonga hodi mara tatu, fundishe mwanao, mwambie gonga hodi mara tatu. Ukiona mtu haitikii, ondoka.
Huna ulazima ya kuendelea kugonga na kufungua milango.
Una haja ya kuushika mlango, kwa sababu watu wengine tuko free kwenye nyumba zetu. Wengine mtu huna haja, wasindika tu kijilango chako, fanya shughuli zako.
Kabisa. Kama ulivyo mwenyewe.
Kwa sababu watoto wetu wengine situwafunza kwamba ashajua kama baba kaja na mama wako ndani wenyewe wazungumza mazungumzo yao.
Ndio. Wana mazungumzo.
Watoto hawapitipiti pale.
Kama dereva za Mungu.
Watoto hawapiti kama mama. Maana watoto wengine wakishamuona baba yao na mama yao wako ndani au wamekaa sitting room, watoto watapita kama rehema ya Mungu.
Ha! Kila saa kaenda karudi.
Wakifanya hivi kapita. Alafu watoto wengine sio walivyokuwa hawana nidhamu, na wazazi nao tusipokuwa hatujui kufunza watoto wetu. Baba, njaa niuma, atatoka. Nenda mwanangu nitakuletea. Odi baba, kuna mgeni huku. Karudi. Odi mama, waitwa huku.
Ili mradi tafra.
Lakini kuna watoto wengine ni wadogo, kwa mafunzo tu yalivyowakolea. Akishamuona baba yake na mama yake kaka ukumbini akatizi.
Hakuna hodi.
Hata mtoto awe ana miaka 4, akimuona baba yake kaka kwenye kochi na mama yake akatizi, enda pambana na dada uani. Lakini nini? Ni mafunzo na maadili.
Maadili na mafunzo.
Tujitahidi kuwafundisha watoto wetu maadili. Ili jambo la hodi ni jambo dogo sana. Hivi washindwaje kwa mfano kumwambia mtoto wako akienda kwa watu wapige hodi? Yaani mtoto wa mwenzio katoka kwao, kaja mtoto katoka kwao kenda nyumba ya pili, kenda kuta mtanange nyumba ya pili. Ikiwa hiyo nyumba ina watoto wala hawajawahi kukuta mtanange wa baba na mama. Kwa hiyo mtoto katoka nyumba ya pili tu kaja kuta mtanange wa mama mwenzie nyumba ya pili. Uone kama sio mafunzo?
Ni mafunzo. Tujifunze jamani wa mama, tujifunze. Tujifunze kuwafundisha watoto. Sio kujifunza, yani hiyo ni lazima kumfunza mtoto wako maadili mema ili baadaye asisumbue watu au baadaye usipate wewe matusi. Maana unatukana ni wazazi. Yule mzazi wake hajamfunza. Hajafunzwa na wazazi wake. Kwani wazazi wake naye si wamuona mamake naye yupo yupo tu ananda na njia. Kumbe maskini ya Mungu.
Na baadaye matusi mengine wakutana nao kwenye nyumba za kupanga. Kama sasa hivi tunavyopanga kwenye hizi nyumba, tunaona vitu vingi.
Bwana.
Yaani wamuona mtu ukimuona wala huwezi kumwamini na vitu wanavyovifanya. Yaani washangaa, wamuona mtu wa maana, mzuri apita barabarani, mtu standard, aweza akakufanyia tukio hilo. Ukashangaa ukasema, da, kafunzwa wapi huyu? Kazaliwa na nani huyu? Mafunzo ni kitu muhimu. Kungwi akapige msasa tu. Au babu na bibi wakapige tu msasa.
Hehe.
Lakini mafunzo ni mama na baba nyumbani.
Oi.
Sisi tutapa msasa tu, msasa tu utapita juu kwa juu basi. Imeisha hiyo, uongo.
Ndiyo imeisha hiyo, haina mushkeli wala haina kiminyano wala kupigana ngumi.
Haina mushkeli wala mjadala.
Hiyo imeisha. Na nadhani natumai mmetuelewa na imeeleweka hiyo.
Halo. Kwa leo sisi tunaishia hapa. Natumai kwa wale wazazi wenzetu ambao mpo majumbani ama mpo maofisini mnatuangalia kupitia Thinkers TV kwenye YouTube channel, basi tukirudi nyumbani tunaenda kuanza yale mafunzo yale ambayo tulifundishwa na wazazi wetu hapo nyuma, kipindi cha 19 kweusi. 19 kweusi kipindi hicho. Ufanyi kitu bila mkwaju. Ufanyi kitu bila mkwaju na unakula mikwaju na chakula upewi.
Tena zamani nilikuwa sio mkwaju, makoto, alijua koto. La sukwa namna alafu lafungwa mpira.
We mwana, we mwana.
Ukizama unalo, kinyanyuka unalo, ukiinama unalo, kinyanyuka unalo.
We mwana.
Zamani hata tukila chakula wakuta ukua wakana mama kutizama hivi.
Ole wako utafune kama panya.
Au ukate jitonge jikubwa. Mimi mamangu alikuwa kubeta mkono nganja, tonge laanguka chini, akwambia anza tena. Mtoto wa kike hali matonge makubwa. Mtoto wa kike atakiwa ale matonge madogo madogo.
Kwa ustadi.
Tena ukila watakiwa uning'inike hivi ule taratibu, sio ule kama wakimbizwa.
Ndio.
Muona kazi watu wa zamani. Kwa nini vitu vya asili twavitupa? Kwa nini vya zamani twavisahau?
Ni hayo tu kwenye Utangani leo. Kwenye tabia zenu ngumu, basi natumai mtakuwa mmejirekebisha, na wale wazazi wenzetu kama sie, basi tutaenda kufundisha watoto wetu tabia njema.
Utakuta mtu mwingine ni mtu mzima, alafu mtu mwingine wala huwezi kumwamini. Zinga la superstar, yuko zinga la hoteli, mama anavyotafuna kama akimbiza mwenge.
Hey!
Hehe.
Mwatilisha.
Waona aibu wewe uliokuwa meza ya pili.
Kujiramba.
Madole mtu wala atumbukiza madole yote mdomoni.
Ili mradi tafrani haihusu maadili jamani, maadili tuwafundishe watoto wetu.
Maadili ndio mpango mzima, maadili mpango mzima.
Maadili.
Msione sisi tuwaongea kwa sababu tuna maadili.
Hadi wakati mwingine. Asante kwa Pili Beauty, asante kwa Bibi Jora, tumependeza, tuna neno, tuko ng'ari ng'ari, watoto wa mjini, watoto wa pwani, watoto wa Tanga. Hehe. Tuna namba zetu mjini.
Tanga raha.
Mambo ni mengi babu, muda wetu ni mchache sana. Bye bye.
Bye.
Hello.